Kwanza kabisa moja ya sababu ya mimi kuchagua na kukubali kuingia kwenye kampuni hii, kujiunga na kampuni hii ya Codetech ni ubora wa bidhaa. Mimi sio tu pesa, sio tu malipo ambayo nayapata, tuseme mshahara. Ni pia napenda kutangaza kitu ambacho nakijua ni kizuri, kitu ambacho pia nimewahi kukitumia, kitu ambacho yani nina experience nacho. Kwa hiyo ubora wa bidhaa, na pia ni bidhaa ambayo naamini Watanzania wengi wanaweza ku afford kwa sababu ni bidhaa ambayo inajali Watanzania na ni kampuni pia ambayo inajali uwezo wa kifedha wa Tanzania. Kwa hiyo naamini kabisa kwa nguvu yangu ambayo mimi naiongezea hapa, Watanzania wengi watazidi kufikiwa na watazidi kujua ubora wa vitu vya Codetech na pia wataweza kutumia na kununua. Yes.
Kuhusu mkataba na
Boss ndio. Oh, that's I'm not supposed to say that.
Okay, sawa. Before tu, nilikuwa namuona Wema Sepetu, sijafahamu kama sasa hivi bado anaendelea kutangaza au yupo vipi hasa. Ushawasiliana naye namna gani mtakuwa mnafanya kazi kwa pamoja?
Boss.
Madam, hilo kidude na maelezo gani?
Sisi Codetech na Wema Sepetu bado tunafanya kazi kwa sababu sisi ni main sponsor wa Cook with Wema Sepetu show. Kwa hiyo Wema bado ni sehemu ya familia ya Codetech kwa sababu tuna sponsor kipindi chake.
Hamisa, kama balozi unafiliaje kufanya kazi na Wema?
Najisikia vizuri, nafanyaga kazi na kampuni ambazo huwa kuna watu wengine ambao nafanyaga nao kazi. So ni kazi zinaendelea kufanyika. Yeah.
Okay, Hamisa, kuna shabiki nao anauliza kwamba kuna vyombo umeviandaa kwa ajili ya Aziz Ki labda.
Sasa kwenye hilo swala inabidi awe mteja, inabidi aje kutusupport, na kama mimi natangaza atapenda matangazo yangu, atanunua. Yes.
Okay.
Hata wewe pia ukipenda sio yeye tu.
Kuna namna umemshawishi labda naye asogee kote tu?
Hapana, nadhani mpaka na yeye akiona matangazo kama utakavyoyaona wewe, akishawishika atasupport.
Sawa.
Yes.
Uhakikishie kwa sababu kamera zote ziko on hapa. Wengi ambao wanaona videos zile ukiwa na Azizi, ile mishikano shikano, watu wana connect dots sana kwamba mna mahusiano ya kimapenzi. Iko sawa hiyo?
I don't think is this okay, so sidhani kama kuna mishikano kama unavyosema ambayo imewahi kuonekana hapana.
Kumbatia.
Hata kama una kitu chochote kilichoonekana nadhani cha kawaida tu, ni kitendo ambacho hata mimi na wewe kinaweza kikafanyika. Yes, kwa hiyo ni jambo tu la kawaida. Kwa hiyo yes. Nimesema mwanzo na nitasema tena, I'm very much single. Mimi, yeah, I'm very much single. Yes, niko single. Yeah.
Ready to mingle.
I'm not even ready to mingle. I'm taking my time. Yeah.
Nice.
Hamisa, unahisi labda mashabiki wanapaswa kutambua kwamba kumsapoti mtu au kuwa karibu na mtu kama vile ambavyo upo na Aziz Ki, inawezekana kwa kuna urafiki tu wa kawaida, sio lazima iwe mahusiano. Waaminishe hilo.
Mimi nadhani kwa mashabiki zangu hawana tatizo. Yaani hawana tatizo. Mashabiki naamini kwamba wanatoa vitu kutoka nyie ndugu zangu waandishi wa habari. Kwa hiyo nyie mtakavyoweka pale bango litakavyosema ndivyo jinsi wananchi watakavyolipokea. Lakini sidhani kama kuna kitendo ama kitu chochote ambacho ni tofauti ama ni extraordinary ambacho kimetokea tuseme mtu aweze kufikiria hivyo. Nadhani mtu yeyote mwenye akili timamu na mwenye macho ataona kwamba ni jambo tu la kawaida. Mimi sina rafiki mmoja tuseme labda wa jinsia ya kiume. Na naamini kama Mtanzania nina haki ya kuongea na mtu yoyote, kuongozana na mtu yoyote na kuongea na mtu yoyote. Yes.
Sawa sawa. Leo kwenye hii balozi ya Codetech pengine pia ungethibitisha kwa kama moja kati ya wasanii wa kike warembo na wanawakilisha hii nchi, ni sahihi kwamba kuwa wasanii mnatumika labda kubakisha baadhi ya wachezaji nchini wabaki kwa yani mkataba ukiisha nyinyi bana hakikisha aondoki huyo.
Mimi sijawahi kusikia, actually nasikia kutoka kwako sasa hivi, sijawahi kusikia chochote na sijui kama kitu kama hicho kipo, honestly speaking. Mimi najuana na watu wengi tu na huwaga ninajumuika na watu wengi tu. So whether kuhusu kazi zao siwezi kuzifahamu kama wao hawawezi kuzifahamu kazi zangu mimi, kwa sababu kujuana na mtu na kufanya kazi na mtu ni vitu tofauti. Kwa sasa hivi tunajuana, hatufanyi kazi. Yes.
So next question itakuwa kuhusu mambo ya products.
Sawa.
Okay.
Karibu dada.
Hamisa, labda unaweza wakatuambia labda bidhaa zao zina ni bei gani, yani kwa jumla jiko nini nini, blender na vitu vingine.
Kwenye bidhaa hapo ni vizuri akisema boss kwa sababu.